Mpe maelekezo Dede, mpe maelekezo hawa watu wasimame kazi kupisha uchunguzi wa hizi tuhuma zao. Hayo ndio maelekezo yangu kwa watu wasimame kupisha uchunguzi. Hatuwezi kuwa tunalalamika miradi haikamiliki, fedha zinapotea, watu wanalipana lipana tu bila utaratibu, vifaa mnahamisha kutoka mradi A kwenda mradi B. DMO juzi mmekwenda Kabwe, mnachukua vifaa Kabwe vya ujenzi wa kituo cha afya cha Kabwe bila utaratibu, kwa kufuata kinyume na miongozo, kinyume kabisa. Yaani mradi wa kujenga kituo cha afya cha Kabwe, DMO unakwenda wewe na timu yako na nani Marwa, wanakwenda kule na lori wanapakia mzigo eti kwenda kujenga nyumba mkurugenzi, kifaa cha kituo cha afya. Sasa kwa kuanzia hawa wasimame kazi, mpe maelekezo Dedi, uchunguzi uanze. Wakibahatika wanatuhuma mahakamani. Kwa hiyo hapa hoja ni kwamba kikao cha kamati ya kule ya ujenzi walikubaliana wanunue kiwandani ili kuokoa fedha, lakini mkuu wa shule akaenda kununua kwa wazabuni, lakini alinunua kwa mzabuni mmoja bei ambayo ni nzuri, lakini ambazo alinunua mifuko 200,000 tu kati ya 4,948. Matokeo yake tumepata hasara ya milioni 25 kwenye ujenzi pale. Eneo tunasema chanzo cha tatizo kukosekana uadilifu miongoni mwa watumishi na wanakamati waliohusika katika mchakato wa ununuzi. Athari zake, halmashauri kutumia fedha za mapato ya ndani kukamilisha majengo, kutokamilika kwa baadhi ya shughuli zilizopangwa. Mapendekezo ya internal audit: watumishi au wanakamati waliohusika na manunuzi wahojiwe na kujua sababu ya kuchukua wazabuni wa bei kubwa na kuacha kununua kiwandani au mzabuni aliyekuwa ameshauza vifaa kwa bei ndogo kuliko wengine. Milioni 17 kati hazipo, hazionekani, hazina maelezo. Mapendekezo ya kasema mganga mfawidhi wa zahanati ya Kate awasilishe uthibitisho wa matumizi yaliyofanyika au kutoa maelezo kuhusu milioni 17 ambazo hazina nyaraka za uthibitisho. Lakini Kate kuna ongezeko la fedha zilizoongezwa kwenye hati ya malipo milioni 2 bila kuwepo uthibitisho wa hati za madai, hamna invoice. Ni kinyume na kanuni ya 10 kifungu cha pili A na D ya kanuni za usimamizi wa fedha katika mamlaka za mitaa, kinachohitaji kuwepo kwa uthibitisho wa shughuli au huduma iliyofanyika.